Mahali tumefika leo, mahali tuko leo, kwamba bei ya unga imefika shilingi 200. Nataka niwaulize, 250 inaelekea shilingi 300, ni kweli ama si kweli? 2018 kabla ya mambo ya handshake, bei ya unga ilikuwa shilingi 75. Ni kweli ama si kweli? Kama unga ilikuwa 75 2018, mbona unga leo 2022 imefika shilingi 250,000? Mimi nataka niwaulize, si Mheshimiwa Rais mwenyewe alituambia ya kwamba mshauri wake mkubwa ni ule jamaa wa kitendawili? Alituambia hakutuambia? Alituambia hakutuambia? Sasa niwaulize watu wa Mombasa, kama wewe muungwana wa kitendawili umemshauri rais wa Kenya mpaka unga ikatoka shilingi 75 imefika shilingi 250, ukaharibu mpango ya Big Four, ukaharibu mpango ya ajira ya hawa vijana. Leo tuko na crisis ya mambo ya employment ya vijana wa Kenya. Kama mambo ya ushauri imekushinda mpaka unga imefika shilingi 250, kazi yenyewe huyo jamaa ataelewa kweli? Atawezana nayo kweli? Kazi ya ushauri peke yake imemshinda, sasa kazi yenyewe ndiyo ataweza? I want to ask, if just doing the job of advice has landed our country in a crisis of unemployment and hunger, how can we entrust anybody who has been defeated with a simple act of advice that we can give them the real job? Hiyo haiwezekani bana, hiyo ni ndoto ya mchana.